Kipindi chetu hiki cha Tunakumbushana Tu ni cha dakika 5, lakini unapata madini makali ambayo yanaweza kukufanya wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inaweza ikawa kupitia NenoLaMungu, lakini pia inaweza ikawa ni maisha ya kawaida ambayo yapo hapa duniani. Okay, leo sitaki kwenda mbali sana, leo sitaki kwenda mbali sana. Okay, mada yetu moja kubwa nzuri sana siku ya leo inauliza swali moja zuri sana. Hivi ni kwa nini mtu unapoamua kupiga hatua moja kwenda nyingine ili kuweza kufika katika hatima yako huwa unapoteza watu wengi? Kuna baadhi ya vitu vinapotea, kuna baadhi ya pesa ulikuwa unazipata pia zinapotea. Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha. Siku zote utakapojua kusudi lako uliokusudiwa kuja hapa duniani, ni lazima watu kujitenga na wewe. Kwa namna moja au nyingine, ninaweza nikasema siku zote unapoelekea kupata hatima ya maisha yako, unatakiwa kuelewa ya kuwa kwamba nyuma ushaishi maisha ambayo yalikuwa si ya kwako, ambayo maisha yalikuwa si sahihi kwako. Kwa unapoamua kumove on, siku zote ni lazima wale ambao umekuwa ukiwa umeungamana nao kipindi chote, ni lazima wajitenge. Na sio tu lazima wajitenge, ni kwa sababu ya kwamba umeamua kutoka, unaenda sasa kwenye kusudi lako, kwenye njia yako sahihi. Waswahili tunasema umeamua sasa kujipata, sasa unaanza kujitafuta. Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote watu hutumika katika njia mbili tofauti, njia ya kimungu, lakini pia njia ya kishetani. Na siku zote shetani anapambana vita asubuhi, mchana, jioni, kushikilia ufahamu wako ili usiweze kufikia hatima ya maisha yako. So anaweza kuishikilia kwa namna gani? Kwa sababu pia hata watu shetani anawatumia. Unaweza ukakuta watu waliokuwa wanakuzunguka kipindi hicho, watu waliokuwa wanakuzunguka muda huo, ndio wao shetani alikuwa akiwatumia kukupumbaza akili yako, kukupumbaza ufahamu wako, ili usiweze kufikia hatima, isiweze kufikia kusudi, usiweze kufanya ile mission ambayo Mungu amekuleta nayo hapa duniani. So pale unapojipata na kuanza kutengeneza njia yako, mara nyingi huwa wanajitenga. Unaanza kujishangaa. Sasa pale wengi wawaga ndo wanavurugwa. Anaanza kushangaa, hii mbona ninaachwa na kila mtu? No, wale watu hawakuwa katika kusudi lako, hawakuwa katika njia yako ya kwenda kujipata, hawakuwa katika njia yako, katika mission yako. Yamkini walikuwa wakitumiwa na shetani. So usiogope na kutengwa na mtu aina yoyote. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kupiga goti, kumuomba Mungu akuletee watu sahihi ambao wale walitakiwa kuwa na wewe kipindi chote ili uweze kufika katika hatima yako. So unahitaji kufunga, kusali, kuomba, ili mradi Mungu aweze kuja moja kwa moja kupitia watu wake na akuletee sasa, ili uweze kupita katika njia sahihi ambayo umetumwa. It doesn't matter umesoma, umefanya nini. Mungu anapokuleta hapa duniani, their mission umetumwa kuja kuifanya. Sasa shetani huwa anapenda kushikilia fahamu zetu tusielewe hatima yetu ni nini, kusudi letu ni nini, kusudi la Mungu kutuleta hapa duniani ni nini. Ni haki yako kumwomba Mungu kujua kusudi langu ni nini duniani, lakini si haki yako kujua muda, wakati na ni lini ambapo kinatakiwa kufanyika. Ni yeye mwenyewe ndiye anayejua, Mungu mjawa na rehema. So katika maisha usikate tamaa pale unapoamua kujipata, alafu unaona watu wanakimbia, pesa zinaondoka. No, ni kwamba sasa umeshaanza kujipata.